Goli unajua. Umeona? Tunaona unaspendi sana na shemeji yetu.
Yeah.
Lakini matokeo unajua. Hajaja kulala kwenye kitanda kizuri.
Mimi ninachokisemea, yani anayetaka mtoto ni nani?
Ni wewe na mke wako.
Na sasa kwa nini nyinyi mnakuwa wasemaji wangu mimi? Au nyinyi mnataka?
Sisi sio wasemaji wako kwa sababu ndoa yako ilikuwa ina tension sana.
Ni harusi ya taifa.
Ndio.
Yeah.
Kuanzia kwenye engagement.
Yaani matukio makubwa yaliyofanyika kwenye ukumbi huu unaona leo ya Harmonize na kwenye harusi yangu.
Ndio.
Mawili makubwa.
Umetumia gharama nyingi sana kukodi ukumbi na mambo yote, lakini katoto bwana, mtoto ujue ni mechi mpaka sasa.
Wewe una mtoto au una? No, kwa nyinyi ambao hamna watoto na mnataka watoto mnaweza kusaidia watoto wengine au kuadapti.
Na umekuwa ukiposti matangazo mengi sana ya kuhusu watu kutafuta watoto. Na wewe mwenyewe huna mtoto.
Yeah. Hiyo ni kama uone kwenye radio kuna matangazo mengi yanaendelea uyahusianisha na mtu wa radio. Mimi ukurasa wangu ule ni kama chombo cha habari tu.
Lakini unafikiria kupata mtoto?
Sio nafikiria watoto ninao tayari.
Kwa hiyo
Watoto ninao tayari.
Sisi tunataka na mke wako wa ndoa ambaye umeoa.
Kwa nyinyi mnataka kama kina nani? Maana hamkuwepo kwenye kupanga sasa kwa nini nyinyi mna watoto hamna?
Kama mashabiki zako.
Mimi naye kwa mfano.
Sasa watumieni watoto wenu.
Bwana fresh.
Wewe bwana, mimi nawashukuru sana na najua hapa soon nitawaita.
Bwana, tunashukuru sana.
Matukio ya kimataifa kama haya tunataka kuyafanya na of course tunafanya kwa mara pili. Unaona ile Harmonize ambayo amelifanya. Na mimi hivi karibuni nafanya cheko la sikukuu katika sikukuu ya Pasaka. Nafanya event kubwa sana ya comedy kwa Tanzania. Na of course hii itakuwa kubwa sana, itakuwa East African Comedy Night, cheko la sikukuu. So stay tuned, soon nitawaita, alafu nije nieleze vizuri sasa. Na siku hiyo nitachanika vitu vyangu vyote na pengine mama atakuwepo. Ila nawashukuru sana bwana, tuko pamoja.
Sasa MC Pilipili, unaposema utatuita kwa maana kwamba tuje kufanya interview kabla hilo cheko lenyewe, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, siku ya cheko lenyewe tutaishia nje kama hivi leo ama itakuwaje?
Bwana, nyie ni watu muhimu sana. Nyie ni watu wakubwa sana.
Wewe ruksa.
Na nyie tunawaaminia. Kwa hiyo mna nafasi kubwa na mtakuwa na sehemu yenu ya pekee yenu.
Baba wa taifa amesema.
Ya pembeni. Kabisa tumeongea.